Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kushukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa nafasi ya pekee ambayo tumeipata. Tunahitaji kusikia ujumbe kutoka Wathesalonike wa kwanza na sura ya 5 na mstari wa 2 hadi wa 3, nami nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na usalama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Amen. Tuombe. Baba mwenye enzi, tunakushukuru sana kwa uwepo wako sasa kwa ajili ya kusikia ujumbe huu wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini kwamba Mungu wetu utakuwa pamoja nasi tunaposikia, na maneno haya Mungu yaweze kufanya kazi katika maisha yetu. Amen. Wapendwa katika Bwana, nafasi hii ya pekee tuna mambo machache ambayo tunapenda kushirikiana kwa siku ya leo. Kwanza, ujumbe mkuu unasema kuwa na shauku kwa kumlenga Kristo anayekuja hivi karibuni. Kwamba kulenga ujio wa Kristo hivi karibuni kutatufanya tuwe na shauku kwa ajili ya Yesu Kristo. Na kwa kweli ulimwengu unashangaa sana pale ambapo tunaposema kuwa Kristo anarudi hivi karibuni. Watu wengi wanaendelea kujitahidi kuona atarudi lini, lakini hawezi kuona siku ipi ambayo Kristo anaweza kurudi. Lakini pia inawezekana wanadhani kuwa nadharia imetengenezwa na watu waliochanganyikiwa akili, imetengenezwa na watu waliorukwa na akili. Lakini kwa mtazamo wa kipekee kwa mwanadamu anapoendelea kuwepo katika maisha haya, lazima atafakari kwa aina ya kipekee kwamba ipo siku Yesu atarudi mara ya pili. Na baada ya Kristo kufika mara ya pili, kuna mambo mbalimbali ambayo yataanza kutokea kabla ya Yesu hajaja mara ya pili. Na watu wengi hawatarajii kuwa hivi karibuni atahakikisha kuja sasa. Na inawezekana watu wengi wanapokuwepo katika maisha haya wanafikiri kuna wakati fulani, kuna mtu mmoja alisema siku ya mwisho inakuwa siku fulani, lakini akawahadharisha watu wake kwamba waanze kuuza kila kitu walichonacho ili atakapokuja huyo hakutaona kitu. Lakini bahati mbaya Yesu hajarudi mara ya pili kwa wakati huo. Kwa hiyo nafikiri wanadhani wanaweza kufurahia maisha yao na kusahau kuhusu kurudi kwa Kristo. Lile litakuwa tukio la kipekee ambalo atakuja Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma Tesalonike 2:5, 2:3 tunaweza kupata maelezo ambayo tumeyasoma kwenye kitabu hiki. Lakini ukishaanza kuona jinsi ambavyo mwanamke anapokuwa na mjamzito na anategemea kujifungua, siku yoyote inayotokea anaweza kupata mtoto. Na hii ndivyo itakavyokuwa hata siku ile ambayo Mungu wetu akimtuma Yesu Kristo kuja mara ya pili, atakuja kwa wakati ambao tusiofahamu. Na inawezekana pia Yesu alilinganishwa kuja kwake kama ujio wa mwizi. Ujio wa mwizi. Mwizi anapokuja nyumbani kwako hawezi kukupa taarifa. Inatokea tu anaweza kuja na baadaye akachukua kila kitu, lakini baadaye utashtukia kwamba mwizi ameshapotea na amechukua kila kitu. Kwa hiyo mimi nakumbuka sana miaka fulani nilipokuwa nafanya kazi mahali fulani, wezi wakaingia nyumbani, na walipoingia nyumbani wakatuibia kila kitu. Lakini tumestukia asubuhi tulipoamka tumekuta pale barazani sitting room hamna hata kila kitu wamechukua. Na sisi tungejua wanakuja wezi, tungekuwa tayari sana kujiandaa. Tungejiandaa kwa sababu kuna wezi wanavamia katika nyumba yetu, na tungekuwa na nafasi ya pekee sasa kujiandaa ili watakapokuja tuweze kupambana nao au kutoa taarifa sehemu mbalimbali zinazohusika. Lakini ndivyo itakavyokuwa siku ambayo Yesu Kristo atakuja mara ya pili. Tutashangaa sana Yesu atakaporudi tena, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo vitavyoonekana. Sisi watu wa Mungu lazima tuweze kuvijua. Na wengi wanamchukulia kwamba Yesu kwa sababu ni wa neema, ni neema tu, neema tu, lakini atakuja kipindi kigumu ambacho watu wengi watashindwa kuona kwamba Yesu ni wa neema tu. Kwa hiyo Tunahitaji kipindi hiki, kipindi cha kutubu, tuwe na nafasi ya kutengeneza maisha yetu, kwa sababu hatuwezi kujua siku wala saa ambayo Yesu atakuja katika ulimwengu huu. Unaweza kuona jinsi ambavyo tunahitaji kukaa kwa mtazamo wa kipekee, kuona jinsi ambavyo mazingira ya ulimwengu yanavyokwenda. Lazima tujue Yesu yuko karibu, yuko karibu kuja. Na tunahitaji sasa sisi kama watoto wa Mungu tunaoendelea kuwepo sasa, damu ya mwanakondoo iweze kutusafisha, damu ya mwanakondoo iweze kutusafisha na kuwa tayari kwa ajili ya Mwokozi. Tutanyakuliwa mawinguni kuwa naye milele. Lakini je, utanyakuliwa kuwa na Yesu milele? Inategemea maisha ambayo umeishi katika ulimwengu huu. Na lengo kuu hapa ni katika tukio hili la kuja kunyakua watu wake waaminifu, kuwanyakua watu wake kwa uaminifu. Kwa hiyo maana yake kuwa na shauku. Tuwe na shauku hata sisi leo tunapoendelea kuwepo, kuwa Wakristo wenye shauku kwa kuamini kwamba tunaweza kuondoka muda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana watu wengi hawawezi kujua kwamba wataondoka, na wanaendelea kuwepo katika ulimwengu huu wakiendelea kula raha na mambo mengine, hawajui kwamba kuna siku ni lazima kuondoka, lazima kujiweka tayari. Kuwa tayari. Unapokuwa tayari, kuna kitu cha pekee kinafanyika katika maisha ya mtu. Hata katika mazingira haya tunayo, matatizo mengi yanayokuja, mambo magumu yanayokuja katika ulimwengu wetu, ni lazima kuwa tayari kwamba ipo siku lazima nitaondoka. Maana huwezi kuishi maisha yote, huwezi kuishi maisha miaka 200, haiwezekani. Haiwezekani, lazima utaondoka. Sasa je, unapoondoka unajiweka tayari kwa ajili ya maisha ya kuondoka, au unaendelea kuwepo tu kwa sababu upo? Lazima uwe ukae mkao wa kuondoka, maana hapa si nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtaalamu mmoja amesema, unajua watu wengi wanapokuwepo nyumbani kwao, wanafikiri kwamba hawezi kutoka na anakuwepo kwenye sebule. Sebule unajua sio mahali pa kulala, si ndio? Sio mahali pa kulala, mahali pake ni mahali pa mazungumzo. Watu wanazungumza, wakishamaliza kuzungumza wanaenda kulala. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata sisi katika maisha yetu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tutakaponyakuliwa tunakaa mahali kwa mapumziko, lakini kuna mahali tunaenda kulala. Na tunapokwenda kulala ni huko ambako Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia mji. Na sisi kama watoto wake leo tunapopata nafasi ya pekee kupata uwepo wa kipekee wa kutumika kwa Bwana, lazima tutumie nguvu zetu zote tutumike kwa Bwana, kwa sababu kwamba hapa hatuna mji, hapa hatuna mji. Yesu atakapopiga parapanda yake atakuja kutuchukua, na atakapokuja kutuchukua ataangalia watu ambao wamekuwa waaminifu, wametumika sawasawa na mapenzi ya Mungu, na wamekaa wakiona kwamba wanahitaji nguvu ya kipekee kutoka Mungu. Na Mungu atusaidie sana na aone kwamba sisi ni watoto wake ambao tunahitaji baraka kutoka kwake, atusaidie katika maisha yetu. Lakini ninachotaka kusema sasa, kuwasaidia watu wengi hata katika janga hili kubwa, jambo la kwanza, usiwe na hofu. Cha msingi kuzingatia maelekezo yatolewazo na wataalamu wetu wa afya. Hiyo ni jambo la kwanza. Fuata utaratibu, fuata maelekezo. Lakini pia jambo la hilo la kwanza, hofu. Hofu ndio inawamaliza sana watu hofu. Lakini pia jambo la pili, kuomba hekima, hekima ya kipekee, kujua chanzo cha virusi vya korona ni nini. Na Mkristo ukishagundua hiyo, ukishajua hiyo, itakuwa ni rahisi hata kwa ajili ya maombi, kuomba. Sio kuomba tu korona, korona. Je, chanzo cha virusi vya korona vimetoka na nini? Ni muhimu sana. Kwa sababu tunaweza tukaenda kama ni usiku wa giza tusijue. Lakini kama ni homa tunajua ni mbu. Homa mbu akikuuma shida inatokea. Lakini korona, hivi virusi vinatoka wapi? Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu lazima kutafakari katika maisha kwamba huwezi kujua ni muda gani sasa watu wanatakiwa kuondoka. Huwezi kujua, huwezi kujua. Kwa hiyo mimi nafikiri ninachotaka kusema hapa ni nafasi ya kumtegemea Mungu katika maisha. Yaani Mungu awe wa kwanza, ndio anayeweza kumaliza tatizo la virusi vya Hivi vya korona. Lakini tukimwacha Mungu, inakuwa shida kweli. Hata sasa hivi tunapotaka kuelekeza, wataalamu wanatuelekeza kwamba tunapoenda kanisani, wengine sasa imekuwa shida, hawataki kwenda hata kanisani. Ila kazini wanakwenda, kazini wanakwenda, lakini kanisani wanaogopa korona. Sasa hii kanisani ndio mahali pa kimbilio, ni mahali pa kukimbilia, ni mahali pa kuomba toba, ni mahali pa kumwambia Mungu wapi tumekosa, tunahitaji uturehemu. Ni kanisani, hamna mahali pengine, ni kanisani. Sasa watu wengine hawaelewi. Mimi na mara nyingi nashangaa sana, utakuta kwamba watu wengine wanasema hawaendi kanisani kwa sababu kunaogopa msongamano. Ni kweli msongamano ni tatizo kama sheria zinavyoeleza, lazima kuwa mbali mbali. Lakini sasa unakosa kabisa hata kupata jambo la kimungu likusaidia katika maisha. Lazima likusaidia katika maisha. Maana kama nilivyoweza kusema mwanzoni kwamba kufa ni lazima tufe. Sasa tusiogope kufa tu, lakini tunaogopa mateso mbalimbali yanaweza kuingia ndani ya maisha yetu. Lakini pia tunahitaji kukaa, kutafakari, na nadhani changamoto pia watu wataalamu wataendelea kutafiti kwa hivi virusi vimetoka wapi? Yaani asili yake ni nini? Sio nchi, asili yake ni nini? Vitu gani vinapotokea vinatokea hivi virusi? Ni muhimu sana watu wa Mungu kulijua hilo, na mimi ningewaombea sana watu ambao Mungu amewapa karama mbalimbali na kitu cha muhimu sana kwa utaalamu wa aina mbalimbali, wataendelea kufanya tafiti mbalimbali, lakini kwa kweli mimi ningewaomba sana kwamba ni lazima tuwe na nafasi ya pekee kumtafakari Mungu. Mungu tumtafakari, tumuulize Mungu, tumekukosea nini Mungu? Tunahitaji msamaha kutoka kwako, ili Mungu aepushe jambo hili. Maana kuna magonjwa mengi, sana yanaweza kutokea, lakini watu wanapomlilia Mungu, Mungu anaepusha na Mungu anafanya kitu cha pekee kwa ajili. Na hili jambo ni jambo kubwa, kwa sababu ni jambo la kiulimwengu, sio jambo dogo sana kama watu wanaofikiri, lakini jambo kubwa na dawa yake kubwa, pamoja na wataalamu wanatuelekeza, lakini tumulilie Mungu. Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kufanya. Amen. Tuombe. Baba mwenye enzi, tunakushukuru sana. Watoto wako wanaona jinsi ambavyo maisha yanavyoendelea, lakini tunahitaji kuwatayarisha kuwa tayari kwamba Yesu atarudi mara ya pili. Haji kama kwanza, anakuja kwa nguvu nyingi, na kwa hiyo tunahitaji watoto wake tuweze kuwa tayari kujiandaa kwa maisha yetu, tuwe tayari kumpokea kwa furaha, lakini pia kuweza kupumzika kwa furaha pia katika maisha yajayo. Mungu wetu na Baba yetu, tunaamini kwamba Mungu wetu utakuwa kiongozi wetu mkuu. Baba, kila mmoja wetu akiwa nyumbani aweze kupokea yale ambayo yanamhitaji kuwa mtu wa matengenezo, awe mtu wa kutengenezeka, ili aweze siku ile ya mwisho ambapo kuna unyakuo wa kipekee kila mmoja wetu aweze kuupata katika jina lako. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote wahifadhi mioyo yenu katika Yesu Kristo. Amen.